Uhuru Kenyatta leo ameongoza ufunguzi wa awamu ya 9 ya kongamano la majiji ya kisasa barani Afrika mjini Kisumu. Kauli mbiu kunradhi ya kongamano la mwaka huu ni kuinua miji ya viwango vya chini katika bara la Afrika ili kuhakikisha kwamba bara hili linatimiza malengo yake ya mwaka 2030. Mwanahabari wetu wa Kisumu City huko Kusa na mengi zaidi.
Katika ufunguzi wa kongamano hili lililoleta pamoja viongozi mbalimbali barani Afrika, Rais Uhuru Kenyatta alielezea maana ya kuinua viwango vya miji ya chini kufanikisha maendeleo barani.
These intermediary cities like Kisumu, where we are today, are home to approximately 174 million people, representing about 36% of our continent's total urban population and contributing about 40% of our continent's GDP.
Kenyatta anasema miji hii ya kiwango cha chini ina uwezo mkubwa katika kuimarisha uchumi wa bara Afrika.
The challenge of our time is therefore to make our intermediary cities and municipalities sustainable and fit for all our citizens.
Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Bara Afrika, Musa Faki, ametilia mkazo wa miji ya kiwango cha chini.
Cities have their unique challenges and potentials. Therefore, clarification of their role should take into consideration their peculiarities.
Kwa upande wake, msimamizi wa miundo msingi Raila Odinga amesisitiza umuhimu wa kuimarisha barabara barani Afrika.
Africa needs about $170 billion per annum to be able to meet our infrastructure needs. So the deficit stands at about $110 billion.
Viongozi wengine waliohudhuria kongamano hili walipongeza Kenya kwa kuimarisha ugatuzi. Huko Kusa, NTV.